Mbea mtaa Sadit anaanza kufanyiwa upelelezi na akina Hashim, akiulizwa kwamba hivi wako wapi wakina Melissa au umesikia wapi kuhusu kina Melissa, huku akimtishia kumpeleka polisi. Lakini Sadit hakujizuia bana, akabidi aseme ukweli, sikiliza, vipi kuhusu wewe, mbona Feruzi amekuja hapa leo na usemi? Ambia hapana, tuna dili na Devran na Jemo ili tujue amempeleka wapi binti yetu. Ila ghafla akatokea bwana mkubwa Imra. Imra kufika pale bwana akamwambia, sikilizeni jamaa, Devran ametoroka mapolisi na yeye ndio mshtukio namba moja kuhusiana na swala la kumdunga visu Yavuzi. Akaulizwa hivi, wewe umezisikia wapi hizo taarifa? Ambia sio tena sisi waambia tuliokuwa professional. Ila sasa ghafla hali ya hewa ilibadilika pale bwana mkubwa Imra alipoanza kumpetipeti bibie Nekla. Sasa kile kupitiana pitiana, mama yake si akaona bwana mkubwa Hashim akamwambia jamani, tokeni tokeni tokeni. Hasa ni kwa upande wa pili. Babake na Tyler boyfriend wake na bibie Bahari anarudisha vitu ambavyo viliibwa kutoka Mama Feruzi. Mama Feruzi kaangalia akasema hivi ni vitu vyangu ndio. Amevipatia wapi? Akamwambia sikiza, binti yako alikuibia hivyo vitu na kutoroka na bwana mkubwa huyu hapa. Kwa hiyo mimi naomba nikadili na mwanangu, wewe dili na binti yako. Ah, Bahari kwa hasira akachukua kichupa hivi na kumrushia. Tyler ndio alikuwa hapo nake, ibidi aondoke. Sasa mama mtu Feruzi akamwambia mwanangu, nilikuonya sana, huyu mwanaume hafai. Sasa ikaingia mzozo mama pamoja na binti yake. Mama anamwambia mwanangu, wewe ndio kitu cha pekee ulichobaki na ndio thamani yangu, tafadhali mwanangu nakuomba unielewe. Sasa kwa ajili ya hasira mama mtu akamwambia binti yake aende ndani. Mama kwa hasira tena akampigia simu bwana mkubwa Yusuf anamwambia kumbe ulikuwa unalijua, na kuomba hapa sasa hivi. Kwa upande wa pili bibi Aziza anamfuata Yavuzi na kumwambia tafadhali na kuomba uachilie mbali shtaka lako la kumshtaki bwana mkubwa Deva. Ila bwana mkubwa Yavuzi anamwambia sikiza, kama hana kosa mwambie aje ajitetee mwenyewe na akubali kusarenda. Akaja sasa mamake bibi Aziza kwa hasira akaondoka. Sasa akabaki hawa wawili. Sasa huyu mama anamwambia Yavuzi, ni kweli Deva amelifanya hili tukio mwanangu, niambie tafadhali, niambie. Sasa bwana mkubwa Yavuzi anamwambia sikiza, aliyehusika na hili tukio Jemo kaka yake na Aziza. Sasa hawa watu watatu bana walikuwa wanataka kumchomesha bwana mkubwa Devan kwa mapolisi, ingawa polisi alikuwa analinda pale kuangalia movements za Devan kama yuko pale, ila ghafla bana zilisikika kelele nyuma ya nyumba. Hashmit ndo aliongoza ule msafara, akafika mpaka pale akakuta mlango uko wazi. Sasa kwambia huyu jamaa ana bunduki mwanangu, hapa inabidi tukamwambie polisi ndio tuweze kusaidia naye. Kweli bana Devan alifika mpaka kule ndani akakuta bibi Aziza, akamwambia shh, tulia tulia. Ambia Devan, umenipa wasiwasi sana na uko wasiwasi juu yako. Tafadhali niambie uko sawa? Vipi kuhusu mwanasheria? Anakuja. Ambia sikiliza mchumba, wewe usio na wasiwasi. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza mimi kile ninachokuambia. Sasa bibi Aziza ikabidi apewe mchongo mzima, akaambiwa sikiliza, wewe usiache kwenda kwa Yavuzi, kwani ukiendelea kwenda kwa Yavuzi itamfanya Yavuzi ajione ameshinda hii vita, na sisi hapo ndo tutaweza kuweka mtego wetu wa kuweza kumnasa bwana mkubwa Yavuzi. Nisikilize mimi kipenzi changu. Hayo ndio alikuwa maelekezo ya bwana mkubwa Deva kwa bibie Aziza, na kisha akamwambia hivi, labda ninasi katika mtego wako kipenzi changu, nakupenda sana Devran.